Pete. Leo nitaizungumzia pete kwa sababu najua watu wengi wanahitaji mafanikio kwa kupitia pete. Unajua, sio kila pete inaweza kukusaidia ukafanikiwa. Sio kila pete, sio kila pete inaweza kukufanya wewe ukawa na maisha mazuri. Sio kila pete. Kuna pete ambazo ukiwa nazo zinaweza kukutoa mahali ulipo ukenda mahali kwengine. Kuna pete ambazo uliokuwa nazo unaweza ukawa nazo zikakufanikishia wewe maisha yako ikawa mazuri, ukatoka mahali ulipo ukenda mahali kwengine. Unajua pete ziko nyingi sana, na baadhi ya waganga wengi wamekuwa wakiwadanganya watu kwamba kuna pete hii nakupa utaenda kufanikiwa. Pete yenyewe kanunua Kariakoo, kanunua wapi, kanunua wapi, kanunua wapi. Lakini kuna pia pete ambazo moja kwa moja zinatoka kwa majini. Yaani kuna pete ambayo haitoki kwa mwanadamu, haiuzwi dukani, haitoki kwa mtu yeyote, ni wenyewe majini wanazo. Ni pete ambazo za kutoka katika njia za majini, ni pete za kutoka ujinini. Ziko pete za majini ambazo wanakuja nazo wenyewe majini, wanakupa wenyewe majini, haiuzwi. Kwa hiyo nataka unielewe kitu kimoja, ndio maana nikasema kuna pete ya aina nyingi sana. Sio kila pete inaweza kukufanya wewe ukawa tajiri. Kuna aina ya pete inaweza kukufanya wewe ukawa tajiri, ukawa bilionea, ukawa na maisha mazuri, ukawa ni mtu maarufu, ukajulikana. Ziko pete, sio kila pete inaweza kufanya hivyo. Na baadhi ya waganga wengi wanadanganya sana watu, sana watu, lakini ziko aina ya pete ambazo nikikukabidhi mimi chief kutoka kwa wazee wenyewe wakakupa vitu, ukienda kuvitumia maisha yako yanabadilika. Ambao kama wewe ni mfanya biashara unahitaji mafanikio ya kweli, kama wewe mfanya biashara unahitaji mafanikio ya kweli, ziko pete za biashara ambazo ukiwa nazo hizo pete, basi wateja wote wanakuja kwako. Ni kitu gani ile pete inavuta wateja? Ndani ya ile pete kuna jini ambaye yule jini ndiyo alowekwa ndani ya ile pete, anakuletea watu ili wajae kwenye biashara yako, ili watu waje kwenye biashara yako, ili watu wavutwe kwenye biashara yako. Kwa hiyo ninapomzungumzia pete, nazungumzia pete za majini ambazo wanakuja nazo wenyewe majini, haipatikani kwa binadamu. Pete ya jini anakuja nayo mwenyewe jini, lakini pete ya mganga anaweza kwenda kununua Kariakoo, kwa sababu unapoizungumza pete ya jini inatakiwa mwenyewe jini aje akuletee pete. Pete ya majini haipatikani kwa mganga akakwenda kununua Kariakoo kwenye maduka akasema ni pete ya majini. Pete ya majini analeta jini. Pete ya nyota inanunuliwa kwenye maduka, pete ya bahati inanunuliwa kwenye maduka, lakini pete ya jini, ili hiyo pete ikuletee watu kwenye biashara yako, hiyo pete ili ikuletee mafanikio kwenye biashara yako, hiyo pete ili iwavute watu waje kwenye biashara yako, inatakiwa wewe mwenyewe ujue kabisa hii pete inatoka wapi. Naomba nikuzindue masikio yako yatakiwa yaelewe ninachosema. Waganga ni wengi, ila wataalamu ni wachache. Sisi machifu sasa hivi tumekuwa ni watu wachache. Mimi nimeanza uganga tokea mwaka 1998, lakini unapokuja kwa chief, kumbuka hapa daily tunatoa makafara, tunachinja sana hapa, tunamwaga damu na kutoa makafara. Kwa hiyo kama unahitaji utajiri wa kweli, sikufichi, utajiri unapatikana kwa chief. Kwa hiyo atasema oh, hakuna utajiri hautoki kwa utajiri, hauji kwa maombi. Utajiri hauji kwa maombi. Utajiri unakuja kwa makafara, utajiri unakuja na majini, utajiri unakuja kwa ndagu ya vudu. Kwa hiyo kama unahitaji mafanikio ya kweli, lazima nikwambie, lakini nakwambia uelewe ya kwamba kuna pete za majini, kuna pete za bahati, kuna pete za biashara, kuna pete za ndagu. Hizi zote hizi pete ziko kwenye uwiano mmoja, lakini kila pete moja huwa ina kazi yake. Kwa hiyo mimi nakushauri kitu kimoja, kama unahitaji pete ya jini, pete ya majini ili kusaidie, Inatoka kwa majini wenyewe, kwa sababu hiyo pete ya majini, ndani ya hiyo pete kuna jini. Yaani ndani ya hiyo pete kuna jini, na kama jini huo unahitaji kumuona, unaweza kumuona, vitu viko wazi kabisa. Lakini ukihitaji umuone, naweza nikamuita ukamuona, ni kitu kidogo sana, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaja kwa chifu, unanikabidhi pete, ndiyo nataka kuona hii pete, maajabu yake, miujiza yake, akataka kuona kabla kumkabidhi kile kitu. Wako watu wengi wamekuja kwangu wakahitaji, bwana, umenipa pete, unasema ina jini, huyu jini naweza kumuona? Yes, unaweza kumuona, unaweza kumuona vizuri kabisa, unaweza kumuona na tunaweza kumuita na akaja ukamuona, lakini uruhusiwi kukimbia wala uruhusiwi kuogopa, watakiwa ujasiri mkubwa sana. Unajua kuna watu wengine wakija kwa chief, lakini wengine wanakuja kujaribu, je, huyu chifu yuko sawa? Huyu chifu yuko sawa kweli? Mimi chifu niko sawa, mimi ni chifu kweli. Kama uamini ni chifu kweli, karibuni ofisini kwangu. Ila kwa watu ambao wananijua mimi, wale watu ambao wamefika kwangu wananijua mimi chifu, wanajua uwezo wangu, wanajua nguvu yangu nilokuja naye. Mimi hapa naishi na viumbe, mimi nina majini, ambao nikiwaita wanakuja, mimi nina viumbe vizito, nina majini wazito. Karibu sana kwa chifu.